Okay, tunashukuru Mungu kwa sababu tena tumepata na muda mzuri wa kuweza kuzungumza na ndugu zetu ambao labda wanatufuatilia kwenye kila klipu yetu ya video ambao tunaitupa kwenye mtandao, na nafikiri tutakumbuka mada tulionayo ni jinsi gani ya kutimiza malengo au kufikia kwenye matokeo ya matarajio yetu, na tumeshazungumza vingi, lakini bahati mbaya wale ambao wanatufuata kwenye Facebook, sehemu ya pili tulijaribu kuingiza kwenye Facebook lakini imekataa kutokana na video tulitengeneza ilikuwa ndefu kidogo, ilikuwa na dakika 26, kwa hiyo ikashindikana jinsi gani ya kuingiza kwenye Facebook, lakini tulijaribu labda tunaweza tukaikatakata ili tuingize kwenye Facebook wale ambao labda wako kwenye nchi zingine labda za Afrika ambao labda changamoto za MB pamoja na ule uwezo wa kuingia kwenye mtandao, kwa hiyo ileta changamoto jinsi gani ya kuwafikia hiyo video, ikaishia kuiweka kwenye YouTube. Tulijaribu namna gani lakini ilishindikana. Kwa hiyo tutazungumza kidogo tu tuliyazungumza kwenye pointi ya pili au kwenye sehemu ya pili ya mada. Ni kwamba kwenye sehemu ya pili ya mada tuliona sehemu ya pili lazima uingize kwenye kipengele kikubwa cha kujitoa. Kujitoa tulipata kwenye kitabu cha Rutu. Tukasoma habari za Naomi na Rutu na Orpa, jinsi gani matokeo yalivyomtokea kwenye maamuzi ya Rutu. Rutu alitoa maamuzi ya kujitoa na kuna matamshi ambao aliyatoa kumwambia mama mkwe wake Naomi, akamwambia kwamba ameamua kwenda naye na yuko tayari kwa kila jambo ambalo litamtokea kwenye maamuzi aliyoyaamua. Na akatoa kauli ya kusema kwamba kama hatotekeleza kile ambacho alichokiapa kwa kiapo chake cha kujitoa kwenye maamuzi yake, akasema kama asipotimiza na kutekeleza maamuzi yake, basi yule Mungu aliye hai amshughulikie au amwadhibu. Ilionekana kwamba maamuzi aliyotoa hayakuwa kwenye fikra, yalikuwa kwenye nia. Ndio maana tukasema kwenye kipengele cha kwanza lazima uwe na nia yenye kilindi au uwe na haja yenye kilindi. Hiyo haja yenye kilindi ndio itakupelekea kukuletea na matokeo ya kujitoa, kwamba kwa sababu nataka kufikia kwenye matokeo lazima nijitoe kwa lolote kwa ajili ya kufikia kwenye matokeo. Na tukasema kwenye kujitoa kuna mazingira ambayo yanapatikana pale, kwa sababu unapojitoa kwenye jambo lazima utakutana na vipingamizi vingi ambavyo vitakuzuilia usiendelee na safari yako ya kufikia kwenye matokeo. La kwanza ambayo tulizungumzia kwenye swala la kujitoa, tulitafsiri kujitoa ni mtu au ni kitu cha mtu kuwa tayari kwa jambo lolote ambalo litakukuta ili mradi ufikie kwenye mafanikio yako. Na tukatoa hata mfano kwenye Yesu, jinsi gani alivyojitoa kwa ajili ya kufikia kwenye mafanikio ya mradi ya kukomboa ulimwengu. Na ndio kwa maana leo anaabudiwa, ndio maana leo anasifiwa. Wakukataa wanakataa, lakini mafanikio yake ni makubwa kwa kuwa tayari alishataka ulimwengu kwa wale waliokwisha kumkubali, kwa sababu walijitoa, kwa sababu walikuwa tayari, kwa sababu walikuwa na nia ya kukomboa binadamu. Lakini kwa sababu kuna kitu kinahitajika kifanyike pale kwenye ile haja ya kutaka kukomboa ulimwengu, ilibidi awe na pointi ya pili ya kujitoa. Alikuwa na haja au hamu au alikuwa na namna ya kutaka kukomboa ulimwengu. Kwa hiyo alikuwa na haja ya kufikia kwenye mafanikio kukomboa ulimwengu, na hakuishia kwenye haja, aliingia kwenye pointi ya kujitoa. Nafikiri ndo swala ambalo tuliunganisha kwenye clip ya kwanza na clip ya pili kwamba lazima ujitoe. Tukasema kujitoa ni tafsiri ya kuwa tayari kwa jambo lolote ambalo litakukuta kwenye safari ya kufikia kwenye mafanikio yako.
Lakini pia tukasema kwamba lazima tutakuwa na sehemu ya tatu ambayo tunataka kuzungumzia kitu ambacho kinatakiwa kiongezwe pale, sababu unaweza kuwa na haja kubwa, haja yenye kilindi, na ukawa na pointi ya pili ukajitoa kwenye jambo lako ambalo una haja nalo, kwenye haja ya kufikia kwenye mafanikio. Lakini pia kuna kitu kingine natakiwa tuongezee, kwa kuwa ukiishia kwenye hizi pointi mbili unaweza ukafeli. Unaweza ukafeli kwa kuwa ndio unaweza ukawa na haja yenye kilindi, yenye msukumo mzito, na ikakupelekea kwenye pointi ya pili ya kujitoa kwenye jambo lako. Lakini usipokuwa na hii pointi ya pili, unaweza ukajitoa na usifikie kwenye mafanikio, kwa sababu kujitoa bila jambo hili ambalo tutalizungumzia, unaweza ukafikia sehemu ukafeli, ukajiuliza nimefeli wapi? Na kipindi nimejitoa sana kwenye jambo langu, nimepambana na misukosuko mingi kwenye jambo langu, lakini kwa nini sikufikia kwenye malengo? Na nania kweli ya hali ya juu ambayo inanifanya mpaka sina raha nisipofikia kwenye mafanikio. Pili, nimejitoa vya kutosha, nimefanya kazi vya kutosha, nimepambana vya kutosha kwa kuonyesha kwamba nahitaji kufikia kwenye malengo, lakini kwa nini sikufikia kwenye malengo? Kwa hiyo unaweza ukafeli na ukashindwa kuelewa wapi umefeli, na kipindi hizi pointi mbili umezitumia kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tutaona kwenye kitabu kwanza, kitabu cha Yohana Injili, Yohana Injili 11 mstari wake wa 38. Basi Yesu akiwa amezunguka, amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Martha na dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha oza, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yesu akamwambia, je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa wewe unanisikiliza. Kwenye hii mistari mbili, kwenye 38 na 39, Yesu anajaribu kutuonyesha kitu ambacho kinaweza kikafanyika kwa upande wetu sisi watu ambao tunategemea matokeo makubwa kwenye jambo letu ambao tunalo kwenye maisha yetu. Kwenye mstari wa 38 39, Yohana Injili 11 38 39. Kwa sababu tulizungumza kwenye swala la mafanikio, kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wa kimwili na kuna watu wa kiroho. Na wote pointi zao ambao wanatumikisha watu mpaka wafike kwenye matokeo zinafanana zote mbili. Zinafanana, lakini zinatumika kwa namna tofauti tofauti kwa hizi kundi mbili. Kundi la kiroho, hapa Yesu anasema, alimwambia Martha. Sasa Martha alimwambia kwamba hapana, kaka yetu ana siku 4 kaburini na tayari ameshaoza. Lakini Yesu akamjibu kwenye 39. Yesu akasema, samani, kwenye 38, Basi Yesu akiwa amezunguka tena, amehuzunika tena moyoni, akamwambia, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Martha na dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yesu akamwambia, je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Yesu akajaribu kumwambia Martha, hapana, najua ameshakaa siku 4 kaburini, najua ameshaoza, Lakini je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Kwenye upande wa kiroho, ukitaka kuona matokeo ya jambo lolote lako ambalo umejiwekea kwenye matokeo yako ya baadaye kwenye jambo lako, lazima kwamba uamini nitafikia kwenye mafanikio. Kwa sababu hapa kutakuwa na purukushani ukishajitoa kwenye jambo lako. Kutakuwa na vipingamizi, kutakuwa na mambo mengi itakayokuzuilia, lakini lazima uwe na imani na jambo lako kwamba utafikia kwenye mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kikubwa ndani ya moyo wako ambacho tayari kimesha kuingia kwamba nataka. Sasa kama mwanadamu lazima kwanza uwe na imani na matarajio yako. Lazima uwe na imani. Pamoja utazuilika, pamoja utapiganishwa, pamoja utakatishwa tamaa, lakini uwe kwanza na imani kwamba nitafikia kwenye mafanikio. Na ndivyo ilivyo hata kwenye watu wa kimwili. Uwezi ukalima na uanze kuona matunda, ni swala ambalo haliwezekani. Ndio maana kuna process kwanza, lazima ulime, ugeuze udongo, labda uweke mbolea, uweke mbegu, kunyeshe mvua, mbegu yote, mbegu ikue, mbegu ikomae. Hizo process mpaka ufikie kwenye mafanikio ya kuvuna, lazima uwe kwanza na imani. Bado upo nyumbani na jembe lako, uwe na imani kwamba nikipanda nitavuna. Kwa hiyo unavuna kitu kabla ya kuvuna, ina maana unakuwa na matarajio ya kuvuna kabla hujavuna. Kinachokufanya uwe na matarajio ya kuvuna na kabla hujavuna ni kwa sababu una imani ya kuvuna. Ndio maana ile nguvu ya imani iliyokuambia utavuna kabla hujalima ndio imekufanya ukatoka nyumbani ukaenda kuweka jembe kwenye ardhi. Kwa hiyo unaanza kuona matokeo kabla tokeo haijakuwepo. Ndio kwa maana hata kwenye swala la kimwili lazima uwe na imani na jambo lako ambalo uko nalo kwenye swala la matokeo. Kwa sababu kwenye kilimo lazima kutakuwa na mvua nyingi zitakupiga, kutakuwa na jua, labda utakuwa na chakula ya kwenda nao shambani, labda utakuwa na vitendea kazi vya kutosha shambani, lakini kwa sababu una imani ya matokeo, itabidi upiganishe hizo changamoto ili ufikie kwenye mafanikio. Na ndio maana tukasema hakuna mafanikio ambayo yako rahisi. Kila mafanikio lazima iwe na vipingamizi na vita na namna fulani ya kuipigania nafasi yako ya matokeo. Kwa hiyo hata kiroho pia mpaka uwe na imani. Ukishakuwa na imani, kitu ambacho utakachokiongeza ni kutii taratibu za mafanikio. Uheshimu taratibu za mafanikio. Ukiwa ni wa kiroho, lazima utende na utekeleze matakwa ya Mungu. Lazima utekeleze taratibu ya jinsi Mungu anavyotaka utende kutokana na neno la Bwana ambalo unaliamini. Kwa ukishatii neno la Mungu kwenye lile imani ulionayo ndani ya moyo wako, lazima utakuwa na matokeo. Ndio maana wote waliotii neno la Mungu ndani ya simulizi au hadisi au neno la Mungu, jinsi tulivyosikia matokeo ya wenzetu waliopata mafanikio, lazima walipitia vipingamizi, lakini kwa sababu walitii maagizo ya Mungu walifikia kwenye matokeo. Ndio maana uliza wakina Shadrach, uliza wakina Daniel, matokeo waliyopata makubwa mpaka leo tunawazungumzia, walipitia kwenye changamoto nyingi, lakini kwa kuwa walikuwa na imani na Mungu na wakatii neno la Mungu kutokana na sheria jinsi Mungu alivyotaka waitii, waliona muujiza na waliona matokeo makubwa sana. Na ndio maana leo tunawazungumzia. Nawe pia ukitaka watu wakuzungumzie, watu waseme vitu ambavyo ulivyopitia na matokeo uliyoyapata, lazima uwe kwanza na imani na lazima uwe na utii wa maagizo ya Mungu. Na ndivyo ilivyo pia hata kwenye kimwili. Kimwili wanazingatia maelezo na taratibu ambao wanapewa kwenye kufikia kwenye matokeo. Hawaendiendi tu, hapana. Hawafanyifanyi vitu tu, hapana. Kuna maelekezo wanapewa. Ukitaka kufanya jambo hili, lazima utekeleze hili, lazima ufanye hili, lazima uliendee hili, lazima ufikie hili, ili ufikie kwenye mafanikio niliyoyafikia. Au ukitekeleza na kutimiza ulioagizwa na ukiwa na imani ya matokeo, lazima utafikia kwenye matokeo yako. Ndio maana hapa wakasema kwenye mstari wa 39 kwamba Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Martha na dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha kunuka, amekaa kaburini siku 4.
Yesu akawaambia, je, sikuwaambia kwamba mkiamini mtaona utukufu wa Mungu? Ndipo walipoondoa lile jiwe. Walipotekeleza tendo la kuondoa jiwe, kaburi likiwa wazi, ndipo alipoitwa ndugu yetu aliyefufuliwa Lazaro. Asingetoka kwenye kaburi kama jiwe isingetolewa. Lakini baada ya jiwe kuondolewa, kaburi likawa wazi, ndio kilimfanya Mungu akamuita Lazaro na akatoka kwenye njia ya mlango wa kaburi. Wasingekuwa na imani na yale maneno kwamba ondoeni jiwe, wasingeliondoa lile jiwe, wasingelifikia kwenye matokeo. Lakini kwa kuwa waliondoa jiwe, jiwe likawa limeondolewa, kaburi likawa liko wazi, ndipo Lazaro akaitwa na akatoka kwenye mlango wa kaburi. Ndio maana ukitaka mlango wako ufunguliwe kwenye lile kaburi lako, lile jiwe lako, lazima uwe na imani, lazima uwe na utiifu, uwe na imani na yale maneno unayoyasikia na maelekezo unayopewa, mwongozo unaopewa, taratibu unayoelekezwa. Alafu sasa tii. Huku tayari una nia, huku tayari umeshajiondoa, umeshajitoa. Kwa tafsiri nyingine, chochote utakachoambiwa utakikubali kwa kuwa tayari umeshajitoa. Chochote utakachokabiliana nacho ushakuwa tayari utakabiliana nacho kwa kuwa umeshajitoa. Kwa kuwa umeshajitoa, utakubali kuwa na imani ya kile ambacho unachoambiwa. Ndio kwa maana tukasema kwamba hivyo vitu ukivitimiza na kuvitekeleza, lazima utafikia kwenye muafaka wako. Tuangalie Yakobo haraka haraka hapa. Yakobo kwa kumalizia, kwa kuwa muda ni mchache, tukitengeneza video ndefu ndio inafanya isiingie kwenye YouTube, kwenye Facebook. Yakobo 1 mstari wake wa 22 anasema, msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu maneno. Samani, narudilia Yakobo 1:22, msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake, bali litekelezeni kwa vitendo. Litekelezeni kwa vitendo, litimizeni kwa vitendo, lifanyie kazi. Utaona matokeo ya matarajio yako. Asante kwa video hii. Naamini kwamba kuna kitu utakwenda kujengwa, kuna kitu kitakwenda kukutendea, kukutokea kwenye maisha yako, kwa sababu ukiyatimiza haya ambayo tunayasema, hiyo ni lazima utafikia kwenye muafaka wa jambo lako. Lakini kama unakwamakwama, hebu jichunguze na jiangalie vizuri, vitu gani unavifanya ufikie kwenye matokeo yako ya matarajio yako kwenye jambo lako ambao uko nalo kwenye maisha yako. Nashukuru kwa kuwa naamini tutayafikia hayo kwa mapenzi ya Mungu. Asanteni sana. Naitwa Abdu Amisi au Amisi Adula. Ukiingia kwenye YouTube andika Maua Amisi Abdu, utaona hizo video. Bonyeza hapo like hapo, nafikiri utaona video nyingi ambazo zitakwenda kukusaidia kwenye mambo ambayo unatarajia kwenye maisha yako. Asanteni, siku njema.